Kwake Isha Mashauzi, kaa tayari kwa ajili ya video mpya kutoka kwake Mr Blue, Babylon Busy Baisa Baby, Goma la Ukae. Goma la Ukae kutoka kwake Bushoke kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Audio imetoka, video pia imetoka, unabidi umsupport. Baadaye itakuwa kwenye Instagram yake, unabidi umfuate kupitia Bushoke, Bushoke Ruka Ruta.
Ruta. Ruta, yeah.
Bushoke Ruta, unaandika Bushoke as in Bushoke, alafu Ruta ya Ruta kwenye Instagram.
Sure.
Fanya hivyo right now, follow on IG ili kupata kujua kuhusiana na comeback yake ya mwaka 2018. Amerudi kama solo artist, sio kibendi bendi tena, mara yuko bendi hii mara yuko bendi hii, no, amerudi mwaka huu kama solo artist, ndio?
Sure.
Yes, so mfuatilie right now Bushoke kupata kujua updates juu ya muziki wake. Sana sana kuja kwenye show bro.
Okay, asante sana na mimi always na bendi, yani bendi yangu ni mimi mwenyewe kama Bushoke.
Yes, kazi nzuri. Mike ndio, yeah.
Ukiniona kokote solo artist, lakini hapo hapo ni bendi, kwa maana mimi tu nyuma nikiwa na wapigaji ni bendi tayari, yani nimeshamaliza.
Ni bendi yako mwenyewe. Umemaliza. That's how we do it, yo.
Kwa hiyo kama hapa ni bendi kasolo vyombo. Yeah.
Yeah, hii ni Friday Night Live, kaa tayari pia kwa ajili ya Jacqueline Wolper. EastAfricaTV, asante sana kwa kwamba unaisikiliza pia kupitia East Africa Radio. Niko na Bushoke, karibu sana kwenye show Bushoke.
Oi, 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 mambo vipi? Mambo vipi Sam?
Vipi sasa kaka, uko poa?
Bomba kabisa, nakwaje?
Yes, Bushoke back again 2018, mziki mpya of course, ana rekodi zaidi, anafanya collabo zaidi.
Sure.
Tufahamu yote kuhusiana na kazi yake mpya Goma la Ukae. Of course, Goma la Ukae audio imetengenezwa na Abidadi.
Sure.
Bushoke 2018, new hustle, new Bushoke, new video, new music. Nikufahamishe pia kwamba popote pale ulipo kwa sasa Tanzania, unaweza ukacheza Tatu Mzuka na kushinda. Of course, unatuma shilingi 500 kwenda namba zao ambao ni 555111. Kama unatumia Vodacom unalipa kwa M-Pesa, kama unatumia Airtel au Tigo basi unalipa bill, na baada ya hapo unaweka namba zako tatu za bahati ambayo ni of course inaweza kuwa ni 646 bila kuacha nafasi, unaandika EATV na kwenda kutuma shilingi 500 kwenda of course namba zao hizo za kumbukumbu 555111. Cheza Tatu Mzuka mara nyingi uwezavyo na ushinde. Kila baada ya dakika 60 kuna mshindi ambaye maisha yake yanabadilika kwenye location tofauti Tanzania, kila baada ya lisali moja. Play and win. Tatu Mzuka. Bushoke, vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Hustle zinasemaje sasa?
Shwari kabisa, tunamshukuru Mungu.
Unasikiliza redio, unaangalia TV sasa hivi, unawazungumziaje vijana wapya hawa kwenye Bongo Flava, vijana wapya ambao wanatumia sauti zao right now kutuburudisha Watanzania kupitia lugha ya Kiswahili katika Bongo Flava?
Sure kabisa. Nawasikiliza vijana vizuri sana na mimi kwa kuwa kazi yangu ni music, yani kwa hiyo nasikiliza sana music na nasikiliza wanavyoimba, nasikiliza wanavyotunga, nasikiliza kila kitu, hata mtu akiposti anaimba hivi nasikiliza kwenye shows, nahudhuria shows nyingi sana.
Ndio.
Yes, hata kama nisipokuwa live lakini kwenye TV, yes, nahudhuria show nyingi sana. Kwa hiyo nawapa big up wengi sana. Wapo ambao wanafanya vizuri sana, wapo ambao wanajaribu lakini nao wataweza, kwa sababu jinsi wanavyoendelea kwenda watakuwa vizuri someday.
Ndio.
Lakini nawapongeza wote wanaofanya music kwamba wanafanya music mzuri sana. That's the best.
Yes, Goma la Ukae. Unaposikia sasa hivi stories za wasanii wakongwe kurudi kwenye Bongo Flava na kujaribu kusafisha vumbi kutoka kwenye viti vyao kukaa tena, wanakuambia ubadilishe nini? Hivi karibuni mimi nimebidi nijibu swali kuhusiana na Afande Sele kuacha mziki kwa sababu tu nilimwambia aongeze mikogo, aongeze swaga, achombeze kidogo kwenye mziki wake.
Yeah. Okay.
Akaniambia basi ndio maana mimi nikaamua kuacha mziki, nikasema Afande Sele, mimi nilimaanisha uongeze swaga, sikumaanisha ubadilishe ujumbe kwenye mziki wako. So wewe sasa hivi wanakuambia ubadilishe nini? Wanakushauri nini?
Mimi binafsi asilimia kubwa watu wengi sana wanapenda kuniambia Bwana Ruta, inabidi uwe active sana kwenye social media. Watu wengi sana wananiambia kwa sababu mimi hata kama naweza nikawa na picha, naweza nikawa nimeenda sehemu locations kwamba everybody anachukua picha, anafanya kwamba ile ni tukio la kupost, lakini mimi nikawa mzito kufanya hivyo.
Ndio.
At the end of the day tumekaa watu, Bwana Ruta, lakini kwa nini wewe? Kwa hiyo asilimia kubwa sana ushauri mwingi napewa ni kuhusu hilo la social network, kwamba music from that time to this time imehamia sana kwenye social network. Kwa watu wengi sana wananiambia hivyo, wengi sana. That's yeah.
Sawa, that's good. Ulikuwa karibu sana na kina Papi Kocha, si ndio?
Sure.
Yaani miongoni mwa watu ambao ni marafiki zako, mnafahamiana, mmeshawahi kuwa karibu kwenye masuala yenu ya muziki. So uliposikia wamepewa nafasi ya kurudi tena uraiani, ulichukuliaje hilo?
Nimefurahi sana kama jinsi ambavyo Watanzania wote walifurahi, kwa sababu kama vile uliona ile tukio siku inatokea ilikuwa Dodoma, na watu wa pale pale Dodoma walishangilia, walifurahi. Na jamaa sio mwenyeji wa kule, ni mwenyeji wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa mimi binafsi nimefurahi sana na imenifundisha kwamba binadamu tusikate tamaa, kwamba unaweza ukakutwa na kitu kigumu sana na ukaona kwamba hakuna njia, yani majibu yote akakupa hapa ndo mwisho, utoki, yani hapa ndo, yani wewe utoki, wewe subiria tu kitu kingine, kauli nyingine ya Sagodi, lakini wewe hapa kutoka utoki. Kwa hiyo lakini jamaa waliamini watatoka, kwa sababu tulikuwa tukienda kuwatembelea wanaamini watatoka, na mzee hata yeye mwenyewe, bwana sisi tuombeeni, lakini sita, yani one day yes sitatoka, kwa sababu tunaamini yani one day kitu kitatokea. Kwa hiyo waliamini sana watatoka, na mimi kwa kuwa mimi nipo nje sasa, mimi nimejifunza, kwa sababu kipicha ya nje walikuwa wameenda, walikuwa hawarudi.
Yeah.
Japo tulikuwa tunaombea, tulikuwa tuna imani wanaweza wakarudi, lakini kipicha ya nje walikuwa hawarudi. Kwa hiyo kwa kurudi kwao namuheshimu sana Mwenyezi Mungu, na naona kitu chochote kinaweza kikatokea, na simuona wametoka na wana nguvu na wanaweza wakaendelea kufanya music.
Chudad. Bana, tunatazama video mpya ya Goma la Ukae kutoka kwake Bushoke muda huu kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV yo.